Tulikuwa na kipindi ambacho tumekifanya kwenye maeneo ya ujenzi kuwasaidia wanafunzi, kuwaonyesha kitu gani kinachoendelea kwa uhalisia wanapokuwa kwenye kazi za ujenzi, kwa kuzingatia utaratibu ambao tumeuanzisha chuoni wa Teaching Factory, ambayo nia na madhumuni ni kuwafundisha watoto wanapotoka shuleni kwetu au wanafunzi wanaotoka chuoni waweze kufanya kazi za ujenzi bila kusubiri kuanza kufundishwa. Na leo tulikuja site kuangalia kazi ambazo ziko kwenye hatua za mwanzo zinazohusisha ujenzi wa jengo la ghorofa tatu. Jengo hili ni kwa matumizi ya shule na ni kwa shule inayoitwa Fountain of Joy iliyoko Mbezi. Kwa misingi hiyo tumewaleta wanafunzi ambao wanajifunza kazi za ujenzi wa majengo angalau waweze kujifunza kwa vitendo na kuona kazi hizo za awali jinsi zinavyofanyika.
Mimi nimefurahi sana kufika baada ya kuangalia na kuuliza maswali. Walikuwa maswali mengi sana ya msingi waliokuwa wanauliza ili waweze kujua hichi kinaendaje na hichi kinaendaje. Wameuliza kwa ufanisi mkubwa na kujaribu kuwaelezea, na maswali yao ni mazuri walikuwa wanauliza, yametupatia changamoto na baadhi ya changamoto ambazo waweze tupatie. Kwa mfano, kuna base moja pale walikuwa wamechora line, waliuliza swali, kwa nini hii base, hii column imekaa kidogo pembeni, imekaa pembeni, haipo center. Na kweli ilikuwa haipo center. Nilichowaambia ni kwamba kwa sababu ilikuwa ipo katika setting, kuna sehemu itabidi tuongezee pembeni kidogo ili kupata ile size.
Kwanza nipende kuipongeza taasisi kwa kuweza kutuleta site. Tukiwa site tunajifunza vitu vingi ambavyo tunavisoma darasani, lakini huku tunakuja kuviona practically. Kwa hivyo ninasisitiza zaidi tuwe tunaletwa site kwa ajili ya kujifunza mambo mengi zaidi. Pia ni vitu vingi ambavyo tumejifunza leo. Tumejifunza kuhusu retaining walls, tumejifunza kuhusu oversight concrete ambayo tayari tumekuta wamesha icast tayari, lakini wametuelekeza vizuri ni stage zipi walifanya mpaka kuweza kupata hiyo oversight concrete. Kuhusu retaining walls tumejifunza functions zote za retaining walls na namna ya ku prevent maji ku percolate from one side of foundation to another side. Wametumia kwa hapa kwenye jengo letu hili wametumia bitumen paint kwa ajili ya kuzuia hiyo maji, lakini pia tumejifunza kuhusu mat foundation na steel fixing kwa ujumla.
Napenda kushukuru sana serikali yetu ya Tanzania, imekuwa supportive sana katika wanafunzi wa civil engineering. Pia napenda shukrani za dhati kwa chuo chetu cha Dar es Salaam Institute of Technology. Ni chuo ambacho kimekuwa ni the best kwa upande wa engineering, kimetufanya sio kwamba kujifunza tu, lakini kuona ni nini kinachoendelea ili kwa ajili ya maendeleo yetu ya Tanzania. Namshukuru pia Department ya Civil Engineering kupitia mwalimu wetu Bambaza, yeye ndo ametuleta hapa, tumeweza kujifunza. Kiukweli ni interesting, tuna enjoy kusoma civil engineering.